Nikuite nua laini na nikuite yo mafaina feeling, hapa ndipo tukiroll like a superstar. Nafsi na nisuta when we defend go fight. Sijatelekeza nafsi yangu ya upendo, sijateleza wape sikio wenye domo. Sikupi yote mia ila nongeza kiwango, nipende nikupende, nipe shara ya upendo.
Nakuita njoo, I like the way you glow. Hisia zimenoga before, let me take you home. Mi nataka twende far away, far away, far away. Mi nataka twende far away, far away, far away.
Mimi ndo mlinzi na mnara penzi letu, sikwachi wangamie nuteseke na ulimwengu. Pande nazo pande, kwa hakika we mwenzangu, lenga wenye domo wapo hao ndo magugu. Shangata mwendo wako tuzunguke hii sayari, shopping ni Dubai, baby girl mi tayari, to make memories tukasome daftari, pendo lisije deti asekiwa na mahari. Wapo wako kwangu uli turn on the lights, nikawa mtakatifu sitosema tena lies. Nafsi kama tana iko tight nice size, na sasa mi mfan baby boo uko wise.
Nakuita njoo, I like the way you glow. Hisia zimenoga before, let me take you home. Mi nataka twende far away, far away, far away. Mi nataka twende far away, far away, far away.
Asante sana.
Decy Di Tallest.
Yeah.
Yeah, ndani ya building usiku wa leo. Karibu sana ndani ya Venus TV.
Nashukuru sana, just a new experience.
Nafurahi sana kukucheki.
Asante ya.
Na eight manzoni.
Decy Di Tallest American Heart here.
Hi, nice to have you.
Yeah. Asante sana, yeah.
Yeah, karibu sana ndani ya building.
Asante sana. Yeah.
Tumeona unachapa pale hivi kibao kinafahamika kama Far Away.
Far Away chenyewe, yeah.
Labda ujipige intro kwa mtu ambaye labda ndio maana yake ya kwanza kukucheki pale. Tupatie labda background, Decy Di Tallest nani pale.
Yeah. Yani Decy Di Tallest, yeah. Mambo ni vulai.
And indeed,
Kakamega. Yeah.
And indeed is the tallest as you can see pale.
Muna height, yeah.
Mimi mara yake ya kwanza labda.
Okay, naitwa Decy Di Tallest. Mahali popote pale. Na nimetokea Western Kenya, Magharibi. I'm the first born kati ya watoto 9.
Okay.
Yeah.
Labda pale kwenye education imekuwaje mpaka pale, ulipitia wapi mpaka sasa hivi?
Yeah.
Tupeleke ile safari mdogo mdogo ili tuweze kuendelea.
Shule wakazi wa Magharibi. Constituency ni Shinyalu. Nimesomea Kwirenyi Primary School na Kwirenyi High School. Yeah.
Alafu umejipataje Nairobi jamani?
Ni safari ndefu, eh? Safari ndefu. Safari ilianza 2018.
2018.
Yeah, ni join college fulani pale Athi River. Yeah, so hapo ndo nilikuwa nilikuja somo kiasi, nikapiga piga kiasi, nikaona kaingia mitini at least.
Oh. Mambo hivi.
Unajua hustle bana Nairobi.
Na naona.
Nafaa, yeah. So nikaingia hustle. Na nikajikuta hapo kwenye nipo, yeah.
Mpaka sasa hivi. Na sasa mambo ya muziki, safari ya muziki ilianzia wapi? Mwaka gani? Baada ya shule ama hapa hivi college, kipindi kwa college? When did you start the music career? Ile tunaona unachapa sasa hivi.
Mziki naweza sema nilianza kitambo, back 2013.
2013?
Yeah. Nilianza mziki 2013, ngoma ya kwanza nikarecord 2013.
But hiyo kipindi bado ulikuwa shule that is.
Nadhani kushatoka shule.
Oh.
Kashatoka shule. So ni raia.
Oh, mimi ni Gen Z. Mimi ni Gen Z.
Mimi si Gen Z bana, mimi ni millennial, lakini naunga mkono, yeah.
Unatunga mkono pale kwenye mambo yetu.
Sawa.
Okay, hiyo tutazungumzia baadaye. Ehe. Pale ndio ulianzia muziki.
So nilianza 2013.
Okay.
Nikafanya ngoma ya kwanza. So ngoma yangu ya kwanza studio nilifanya 2013, nikafika mahali nikajaribu hivi hivi hivi. Nikaona muziki nayo ikalemea, nikajaribu 2014, nikaona mambo ya muziki na nika give up na mambo ya music.
Muziki pale ikajipa.
Nikaachana na muziki kabisa.
Labda ilikuwa ni changamoto gani ambayo ilifanya kwanza ukaitupilia mbali, after some time labda ukarejea tena?
Yeah.
Ni kipi labda ambacho kilikuwa kinakukatisha tamaa wakati ule?
Kitu cha kwanza, muziki inahitaji pesa. Recording, kutengeneza video, distribution, kusukuma nini, kila kitu ni pesa.
Kila kitu. Kweli kabisa.
Na yeye sasa huna do, uko reserve nini, so unajua ikakuwa tricky kiasi, nikaona hii safari siwezani, acha niachie wenye muziki wapige.
Uko
So ikawa hivyo, ikakuja 2017, 2018, nikaona mziki, acha nifanye muziki, nirudi kwa muziki tena rasmi.
2017.
So nikaenda pale nikatengeneza ngoma ya pili sasa, ikaitwa Ayaya.
Ngoma ya pili. Ayaya.
Sasa hii ngoma niliingia nikaitengeneza, after nimeitengeneza 2018. So nikakuja college, nikaona doa haitoshi, fee inafaa ilipwe nini. So pia nikaona muziki nani ngumu, nikaona mimi sasa nitakuwa tu ku give up kila mara, nikachana muziki pia. After nime upload hiyo ngoma na nili upload audio.
Uka nini? Audio.
Nili upload YouTube, nikachana na muziki, nikaona yeah.
Hiyo Ayaya.
So nikachana nayo. So last year mwezi wa 7, nimepata pressure kutoka kwa mabesti wangu pale kazini.
Last year sasa.
Decy bwana muziki.
Anakwambia jamani hatukuoni siku hizi.
Bwana hatukuoni akina Kate Peace, hatukuoni Decy vipi, kina Richie Ray, kina Patrick Church, wananiuliza Decy vipi?
Uko wapi? Tokea jamani.
Tokea bwana fanya kibao kuna yeah, so nikarudi studio tena nikafanya acha ni redo Ayaya. So ila Ayayo yenye itapigwa hapa sasa, yenye itapigwa next, asile ya kwanza.
Okay. Sio ile ya kwanza.
Hii sasa nimeiredo.
Kwa hivyo uliredo Ayaya audio tena, si video sasa.
Asi yeah, niliredo audio tena fresh.
Fresh.
Producer mpya, beat mpya, kila kitu tofauti. Lakini mistari ni zile zile.
Jamani, Decy the Tallest. Decy the Tallest. By the way, Decy the Tallest, the jina comes from your height and what else?
Kwanza mwanzo mwanzo hata niliona poster zilikuwa zimechanganywa zinaitwa Desmo Flavor. But then ni 2017 nilitengenezea ngoma yayo kwanza nilikuwa najiita Desmo Flavor.
Desmo Flavor.
So nikaona labda hii jina niko na looks ino flavor flavor, nikachana nayo, so nikafupisha ikakuwa Decy. So nikawa najiita Decy.
Decy.
So watu wana hey, tola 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 vipi? So nika Decy Di Tallest.
The Tallest.
Yeah. Yeah.
Decy the Tallest ndani ya building.
Yeah.
Niambie ni swali gani ambayo labda uko nayo ambayo nataka kumuuliza usiku wa leo. Send me your messages, maybe any questions or any request, send to 0700603681, ama pia ukitaka kwenye mtandao wetu wa Facebook @VenusTVKenya, na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Decy the Tallest, hebu tupigie akapela kidogo pale ya Hayayo.
Yeah, mambo vulai.
Aya?
Ayayo.
Ayayo. Aya basi tuende kazi.
Ni mbali tumetoka mpenzi, na mengi tumeona lazizi, ila mbona unashindwa lienzi penzi kama vile zamani. Nikikumbuka ulonifanyia, moyoni mwangu mimi naumia, sitoacha kukubembeleza, moyo wangu kukubembeleza, usiniache kisa umasikini, sina kitu nitakupa nini, kaniacha tena na kiini, sina kitu nitakupa nini.
Ayayo mpenzi mpe.
Ayayo mpenzi wangu we,
Ayayo mpe.
ayayo nafsi yangu we,
Ayayo.
ayayo mpenzi wangu we, ayayo nafsi yangu we.
Hey, producer tafutie hiyo kibao. Kwanza tuweze kuona hii Ayayo. Sasa hii baadaye sasa ndio niliweza kupata the video.
Yeah, so baadaye ndo nikafanya video.
Video imetokea juzi?
Video imetokea huu mwaka kitu kama miezi miwili. Yeah.
Oh, 2 months ago.
Miezi miwili imeisha.
Okay.
So huu mwaka ndo
So video ni ya the one that you redid.
yenye nimeredo. Yeah, hiyo ingine ilikuwa quality kiasi ya chini, so yenye nimefanya iko fine.
Okay. Ukaweza kuimprove.
Yeah.
You're doing good by the video iko pale hivi.
Thank you.
Ai official music video.
Yeah.
Yeah, basi tuweze kuipata, tuweze ku nini pale, tuweze kuperform live pale hivi.
Yeah.
Decy Di Tallest. Yeah. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ni mbali tumetoka mpenzi, na mengi tumeona lazizi, ila mbona unashindwa lienzi penzi kama vile zamani? Nikikumbuka ulonifanyia, moyoni mwangu mimi naumia. Sitoacha kukubembeleza, moyo wangu kukubembeleza. Usiniache kisa masikini, sina kitu nitakupa nini? Kaniacha tena na kiini, sina kitu nitakupa nini? Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Hata wakisema moyo wako we tuliza, elewa di Maulana yuwapenda ndo salama. Kwa kweli nimeokoka na mwamini Ali Mwokozi, siwezi kafutuka hadi mwisho nikaadhiri. Wengi watanashati wamejawa umafisi, kila wakionacho wanashikwa na ulafi. Wakishaonja busu basi mwisho wa shariri. Kwa kweli sina bosi, wendo wangu hewa safi. Elewa nakupenda na siwezi kakutema, roho kanyakuwe kilichobaki nitakupa. Kwa kweli umeumbika, mrembo umerembeka, siwezi lala kamwe bila ya mimi kukuona. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ride the rhythm like a wave on the shore. Pamoja tutavuna kama mwewe bila jasho. Wewe ndiwe mimi, one body strong core. Milele mimi na wewe, I'll never let you go. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we. Ayayo, mpenzi wangu we. Ayayo, nafsi yangu we.
Mpenzi wangu we. Hey.
Ayayo, nafsi yangu we.
Hey. Ngoma tamu sana pale.
Ayayo, mpenzi. Yeah, shukran, shukran sana.
Ngoma tamu sana hivi, Ayayo.
Yeah.
Yes, I love song, si ndio?
Yes, I love song.
Yeah, by the way, how is your creative process? Unazipata aje zile mistari? Hizo hilo kuna swali sana sana nauliza watu. Most of the artists ambao wanakuja hapa hivi na napata na story shocking sana, ile ananiambia, "Oh, I get it." Sijui through dreams, sijui through nimekaa mahali, sijui wapi, sijui chini ya mti. How is your process? How do you create your mistari?
Okay. So unajua mimi ni mtu wa kutembea sana, tembelea vijana nini. Yeah. Bado kuna mengine yanatokea, inaweza kosa kuwa imetokea kwangu, lakini imetoka kwa kijana fulani ama best yangu ama mtu fulani, yeah. So nishafika hivyo naona, hii kitu imetoka hivi, so nakujua na idea. Idea ya kupangilia mpangilio wa maneno.
Mpangilio wa maneno.
So najua ni kama hii ni story naelezea, so naipanga from the start to the end.
From intro, yeah, twende kazi pale hivi.
Hivyo, hivyo, hivyo mpaka hadi mwisho.
Pre-chorus, chorus, climax, mpaka mwisho.
Yeah. Yeah. Lakini hii ngoma iko na story ya kiasi juu sinaweza elezea ama niachane.
Unaweza tupatie historia ya Ayayo labda?
Ayayo is a song ambapo nishaikuwa na dad ama mpoa, ya. So, ila unamwangalia Yeah.
Kwa makini sana sasa.
Ni kama ako upande wako, lakini ni kama anataka kukuacha.
Ni kama ako opposition bado.
Yani humuoni vizuri pale katikati, si ndio? Ni kama ako mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani. So that's unajaribu kumwelezea nini nini, wewe unamkumbuka ile ya kitambo, sasa at least unamrudisha moyo pole pole, nini nini.
Unamrudisha moyo.
Yeah, at least asikuache mwana, mapenzi yanarun dunia. Mapenzi sumu.
Did it work? Did it work, by the way?
Yeah.
It worked.
It works. Usikia hata ngoma ni conclusion nishamalizana, niko na furaha. Yeah. It works.
Uko na maana ya kumtoa nyoka pangoni jamani.
Yeah, nashukuru.
And how did your parents, how did your family receive your request to start music?
Maybe they did not expect that. They expected maybe after school you will do something different. After college you will maybe focus with your work. How did they receive your request for you to indulge in the music industry?
Mwanzo ilikuwa negative.
It was negative.
Yeah, whereby so mzazi anaona hii kitu ni ya uhuni.
Okay.
Mziki naso mziki ni nini? Faida ya mziki ni nini? Mtu anakuuliza mziki faida yake ni nini? Mwambie hii kitu iko ndani yangu, nasikia tu niitoe.
Unasikia tu just express yourself.
Nasikia niitoe. So mwanzo mwanzo alikuwa anateta nini, mkoro mama, naambia kijana umeamua kufanya hivyo. So acha mimi nikupatie tip, mimi nakuombea fanya chenye unafanya as long as kiko sawa.
Fine.
Nakuombea wewe fanya. So in fact ni call last year.
Yeah.
Last year mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 wa 6. Lakini niambia, sinasikia unafanya muziki, mbona uimbi siku hizi?
So now they have started supporting now.
Yeah. Sasa kwanza nikakuwa na morale sana ya kufanya muziki vizuri. Nikarekodi ngoma kwanza, ningestudio kama nimetengeneza ngoma tatu nikastudio.
Kabisa kabisa.
Yeah.
So labda ni vipi, ni mambo gani umepanga labda next? What should you expect next from Decy Di Tallest? Is it a audio? Is it a video? What should the fans wait for? Ambao wanakutazama na ambao wanakusupport sana pale hivi kwenye social media zako, kwenye YouTube muziki, unaweza ukawaambia nini ambacho wategemee kutoka kwako sasa?
Yeah. Kwanza so far mimi nimesema nimetengeneza ngoma tatu, lakini saa mbili ndo ziko na video.
Okay.
Moja ni audio peke yake pale YouTube.
Okay.
Inaitwa Nailambaje. So Nailambaje, yeah.
Nailambaje. Nini hiyo jamani? Okay, sawa sawa. Haujui lote.
So tasikika. So hiyo ngoma ndo nataka nitengenezee video probably next month.
Okay.
Mwenyezi Mungu kwanza akijalia, kila kitu ni Mwenyezi Mungu from the start to the end, God. Yeah, so nitatengeneza hiyo video soon.
God. Mimi lazima mnionjeshe Nailambaje.
Lazima.
Nailambaje.
Na bado kuna makolabo.
Okay, zenye zitakuwa zina come through pia.
Yeah.
Ya kwa umesikia, so collaborations zitakuwa zinakuja pale Decy Di Tallest kwenye YouTube
Zinaweza kuwa zina come through. Yeah. Decy Di Tallest, yeah. Decy Di Tallest.
everywhere.
Decy Di Tallest.
Okay.
Decy Di Tallest.
So pale tuende pale platform zote tuweze kusupport Decy Di Tallest na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri sana.
Yeah.
Tuonyeshe jamani, unailambaje? Nilikuwa nataka kwanza acapella, tuanze na acapella kidogo, producer akiendelea kutafuta hicho kibao.
Okay. Nailambaje. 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 Ni swali wanauliza. Nailambaje. Nailambaje.
Twende kazi.
Nailambaje. Ni swali wanauliza. Nailamba chini mchaka mchaka na ua. Nailamba chini mchaka mchaka na ua.
Mbachini nailamba
Nailamba chini mchaka mchaka na ua.
na
Nailamba chini mchaka mchaka na ua. Nailamba.
Nailamba.
Yeah. Mtoto wa mama amepinda.
Hebu kidogo.
Yani mgongo.
Mtoto amepinda yani mgongo.
Yeah.
What's the inspiration behind Nailambaje? Mbona ukakuja na hicho kibao jamani?
Nailambaje. Nailambaje is a song that
Najua hiyo utazunguka. Just come direct to the point.
Exactly. Okay. So far, so Nailambaje ni idea ilikuja tu. Unajua kila siku unasema this ni mapenzi mapenzi. So nilitaka kupatia kitu watu hype, at least wa enjoy, lakini amapiano wa enjoy at least wa dance nini.
Mapenzi waenjoy. Na unajua kuruka sawa sawa.
Yeah, it's a nice song. Unaweza sikiza ukingojea video yenyewe next month probably.
It's a nice song. Oh, itakuwa ina achiliwa pale hivi video.
Yeah. Inashuka.
Na sasa kuna hii ni mpya, wave mpya imekuja Kenya and it's doing so well.
Yeah, leo wako tayari sana.
Inaitwa Urban Tone. Najua umeisikia.
Yeah. Yeah, nimesikia. Yeah.
Labda umeweza kufanya collaboration na msanii mmoja wa Urban Tone?
Bado.
Bado.
Lakini kuna wale kadhaa nishakutana nao studio. Yeah, so
Okay. And what's your opinion? What do you think about this new wave that has just come? Kumbuka tulikuwa na Gengetone, tulikuwa na all that. What do you say about the Urban Tone that is coming up in Kenya? Kumbuka tuko Nigeria, tuko na Afrobeat Tanzania, tuko na Bongo, tuko na mapiano from South Africa. And now we have a new wave here in our country, Arbantone. What do you have to say about Arbantone?
Napenda ile muziki hapa hapa tunafanya vizuri. Yeah, so naipenda pia. Na niko tayari pia kufanya collab na msanii mmoja kwa Arbantone.
Kwa hivyo akikuja sasa Gen Z mmoja wa Arbantone akakuja hivi akwambie tufanye collab Decy Di Tallest, tutakubali?
Yeah, niko tayari, bora tukae chini tupange ideas, tuone tutaendana, kila kitu iko fine.
Kila kitu.
Tutafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Kabisa, mambo yatakuwa yanakwenda vizuri sana. So kama uko pale you just wanna do collab with Decy Di Tallest, utakuwa tu namshtua pale hivi, atakuwa anatupatia nambari zake tukimalizia pale hivi. Msipige simu, utakuwa anachukua simu zenu baada ya kipindi. Na labda Decy Di Tallest, tumeweza kucheki your latest ndio hiyo Nailambaje.
Yes. Video. Oh, video nimetengeneza ni?
Lakini audio. Nailambaje ni audio, si ndio? So far?
Nailambaje ni audio.
Oh, so we were waiting for the video.
Video, yeah.
Okay, karibu inaisha sijui. Ama ni kulamba inaisha.
Video inalambwa.
Okay, sawa sasa kidogo I will be reading your messages pia pale hivi ambao wanaendelea kutunia.
Yeah.
Naona Eriko from Kitengela, jamani, isisomi sana jamani. Bruce nimekucheki pale hivi. Kimberly, Ann nimeweza kuwacheki. Faith ambaye pia ana watch from Kitengela. Beatrice nimekucheki watching from Makueni. Asante sana. Big shout out and to you na kuona nani mwingine, Vincent Kamau ambaye anatazama from Thika. Asante sana, nimekutazama kwenye mtandao wetu wa Facebook. Endelea pia kutuma message zenu, niambie ni swali gani unalo kwake Decy Di Tallest na mambo yatakuwa yanakwenda vizuri. Pale Arbantone tumemalizia pale hivi. Apart from music, kuna kitu kingine yenye labda unafanya? Decy Di Tallest, what else are you doing apart from music?
Yeah, nimeajiriwa.
Umeajiriwa?
Yeah. So mchana si unajua kazi ni from Monday to Saturday.
Yeah, kweli kabisa, kweli kabisa.
So lakini uzuri niko lucky pia ile kazi nimeandikwa hainanga specific matime ya kuingia na inanga specific time ya kutoka.
Ni freestyle.
Yeah, just a freestyle. So unangojea, mnaambiwa kesho mtaingia saa fulani. So unaingia saa 2. Yeah, unakuta umeingia saa 2 umetoka saa 5 ama saa 7. So uko time fit ya kufanya zoezi nini? Yeah. Yeah.
Na how do you balance the two? So una time yenye uko zoezi, time yenye labda au unazibalance aje na time yako ya kufanya muziki?
Muziki na kazi. Kama mimi nimesema, kazi haichukui muda sana. Ni kazi unaingia unafanya ikishaisha, ni kama freestyle.
Okay. Uko freestyle.
Wewe unaingia kazi saa 2, maybe unatoka saa 5. So kuna time fit ya kufanya zoezi.
Oh, jioni jioni.
Yeah. So yeah.
Okay, that's a nice one. Labda unaweza kumpatia advice gani msanii yuko pale, labda ana ndoto ya kuanza muziki, angetaka kupursue pia afanye hii safari yenye umekuwa nayo, labda ni kipi ambacho unaweza kumwambia ama kumpatia advice usiku wa leo?
Yeah. Kitu ya kwanza, bado mimi ni upcoming, so sina mengi sana, lakini kile kitu nakuza kuambia.
But at least umekuwa experience.
Yeah.
Yeah, unaweza ukamshauri mtu ambaye hajaanza chochote na yuko pale hivi anataka kuanza.
Yeah. Kuwa na bidii, bidii ni kitu ya kwanza. Kwanza, kitu ya kwanza, mheshimu Mungu na mjue Mungu yupo. Kitu ya kwanza ni Mungu, kitu ya pili ni bidii. Then take risk. Usiogope chochote, jaribu, jaribu na ujitume. Ukishajituma, kila mtu ako na riziki yake. Ndio, unaweza anza leo riziki yako na kesho ni riziki yako.
Na mambo yatajipa.
So we jaribu, kila kitu itakuwa fiti.
Na mambo yatakuwa mazuri.
Yeah.
Ya basi nataka tuende break kidogo na utakuwa unatuperformia pale hivi. Ngoma gani unataka kutu nini pale hivi? Producer sijui una gani pale hivi. Sijui kama amepata hiyo audio. Ah, basi tuende kazi.
Nailambaje, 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 ni swali wanauliza. Nailambaje, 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 ni swali wanauliza. Nailamba chini, mchaka mchaka na ua. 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 Nailamba toto wa mama amepinda, yani mgongo kushoto kulia biringisha, Nyuma kibimba kiuno moto, stori za wana natuliza, nachapa kichini kimuzinga, kazuri kaiva minyaminya, chini kwa chini minashiba, jama shafate ndo mulinzi, sumu ni kile cha rafiki, na usije kuleta unafiki, mimi kushea na siwezi, kasonge kirali na ndofumu, shida shaweka chini ndugu, kawetha katamu na ukungu, asali ni tamu nyuki chungu. Nailamba, nailamba, nailambaje, ni swali wanauliza. Nailambaje, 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 ni swali wanauliza. Nailamba chini, mchaka mchaka na ua. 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 Nailamba jizi imepanda minavua. Nyuzi joto, sijaja kukopa na mutua. Kwani uji moto, kajasho kembamba kamuvua. Na godoro, na tek na leso na panguza. Na kiso, kamata mkono kwenye ukuta. Mfungwa yu huru kwenye dera. Sibidi shafunga na mkanda. Simuka na mwili linaganda. Kazi shafanya miaka sana. Save shaweka kwenye chupa. Miaka kituo sharitaya. Na gere ni yangu ndo nakula. Na choma ni mwili ndo najenga. Na gym kitambi na unganga. Na kata bidii niliwekanga. Kwa pupa ni maro na nyonya. Nailamba, nailamba, nailambaje, ni swali wanauliza. Nailambaje, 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 ni swali wanauliza. Nailamba chini, mchaka mchaka na ua. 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 Nailamba.
Nailamba.
Nailamba chini, Mchaka mchaka na ua.
Nailamba. Haya kabisa, kibao kizuri sana, Nailamba. Nailambaje?
Yeah, nailambaje. Wanauliza wanailambaje. So nawaambia venye nailamba. Yeah.
La chini.
Nailamba chini, mchaka mchaka na ua.
Sawa sawa basi. Mchaka mchaka unaua.
Mchaka mchaka na ua, namaliza kabisa. Yeah.
Kabisa, ngoma tamu sana pale.
Yeah.
Watu wanaweza uliza labda, is Decy Di Tallest in a management ama anafanya kazi yake kivipi? Labda kuna watu wengi sana ambao wanatafuta wasanii waweze kuwasaini kwenye lebo zao, wananipigia simu kila kucha.
Yeah.
Unaweza kuwa interested labda kuwa signed in, ama kazi yako unaifanyaje hivi sasa, na labda in the future una kusudi la kuwa kwenye lebo ama unataka kufanya kazi kivyako?
Kusema kweli, kwanza kungekuwa na management ingekuwa fine sana. Unajua, so kila kitu sasa hivi najigharamia from scratch mpaka pale juu, kila kitu, yeah.
Mpaka to the top.
So unakuta shughuli zingine ufanye, unafinya kiasi, ufanye mziki, ama unafanya kitu fulani kiasi. So ingekuwa na management ingekuwa fine. Hiyo management uko pale tu, ukaona ngoma, yani kuna ngoma nimetengeneza, so vipi? Tufanye shughuli, yeah.
Okay.
So yeah, lakini sasa hii niko solo bado.
Uko solo so far.
Yes, sir.
Labda in the next 5 years, labda Decy Di Tallest tumtegemea atakuwa wapi music wise?
Na ningetama sana 5 years.
Yeah.
5 years kama atakuwa na empire.
Empire yake pale.
Empire bwana, ikuwe na empire at least. Nitakuwa nimeachieve dreams zangu by the way. Yeah.
Ah, kabisa, that's good. Tunakutakia la heri. God bless ukiwa unafanya na zile plans zako zote. Ama utakuwa na empire, utakuwa pale hivi kukusupport na wewe utakuwa unakwenda vizuri sana.
Yeah.
Kwenye lebo yako Empire.
Yeah.
Itakuwa Decy Di Tallest Empire.
Empire. Tallest Empire. Yeah, yeah.
Kabisa, mambo yatakuwa yanakwenda.
Mwenyezi Mungu akijalia, unajua kila kitu lazima tuweke Mwenyezi Mungu mbele.
Yeah, kweli kabisa, kweli kabisa, by the way.
Yeah. So akijalia, tashukuru sana hivyo.
Ya, na ngoma zako mob zimekuwa zinakuwa ni love. Ngoma zako mob, ukicheki Far Away, ukicheki hiyo ingine, Ayayo, Love.
Ayayo.
Mbona unapenda sana ngoma za kimapenzi?
Kawaida ya mapenzi, ndio kila kitu ni mapenzi.
Okay.
Yeah. Kila kitu ni mapenzi.
Kila kitu.
Kila kitu. Unapenda Mwenyezi Mungu?
Kweli. Eh.
Hiyo ni mapenzi.
Kuna mapenzi yako ya Mwenyezi Mungu, unapenda Mwenyezi Mungu, unapenda mamako.
Hiyo ni mapenzi yangu na mamangu.
Yeah, so like kila tuna mapenzi. So mimi nimespecify mapenzi ya male.
Okay, na female.
Yeah, love.
So love sana pale mimi naona anakwenda vizuri.
Ukweli bana, yeah, sema mapenzi yanasumbua, yanatesa ndio.
Yanatesa na yana rule the world.
Yeah.
Okay, by the way, sijui nani amesema hivyo hapa. Kuna mtu ambaye amesema hivyo. I think ni wewe.
Yeah,
Kuna mtu amesema sijui hivi kuna mtu amesema mapenzi yana
Yeah, mapenzi yanakimbiza dunia.
Yanakimbiza dunia.
Yeah.
Labda tukimalizia pale hivi, maneno yako ya mwisho kwa fans wako ambao wanakutazama usiku wa leo.
Decy Di Tallest, see mingia hiyo channel, subscribe, yeah, ipate more subscribers, nitashukuru sana. Ngojeni vitu hit, vitu moto moto, makolabo zina come through, mabest nini pale kazini. Nawapenda wote. So I'm from Kitengela na watu wa Kitengela. Watu wa Kitengela, hii ni Simba ya Kitengela hii. I'm coming. Kama kuna mwingine mzito mtoeni. Yeah, najiamini.
Basi kabisa watu wa Kitengela mnaweza kujisikia. Your beast is here. Decy Di Tallest yuko ndani ya building.
Decy Di Tallest. Yeah. Yeah.
Kabisa pale mweze
Kuongoza pale kwanza, nitaweza taja mtu mmoja ama wawili?
Taje, wapigie big shout out pale.
Yeah, big up DJ MK, nawapenda sana Richie Revlin, nawapenda sana Patrick Cheche, wote wakina Jonte, Madhibao wote. Nawapenda sana nyinyi wote Bazenga.
Bazenga.
Kongole, kila mtu pokea.
Sawa basi, a big shout out unto you. Wakumbushe pia. Na by the way, hii mambo inaendelea ya protest tumeona Tuesday, we have the next Tuesday. What do you have to say? Most of the celebrities, you have to tell us your stance na maoni yako ni yapi kuhusiana na kile kinachoendelea nchini.
Gari ikiwa na pancha, si lazima itengenezwe? Hii dunia, hii nchi iko na pancha. Mimi naunga mkono, lazima itengenezwe.
Lazima itengenezwe. Sawa basi.
Yeah.
Hakuna mengi. Hii inaeleweka kabisa. Asante sana.
Mhm.
Na thanks so much for watching. Asante sana mafans wote wa Weekend Banda Cave. Asante sana, we appreciate your love, your support. Yeah, na hii imekuwa Weekend Banda Cave ukiwa na mimi Musa Mwaniki. Yeah, na Remix mwenyewe, the Bubbly Master. Up to next time. I wish you a good night. See you next time.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Tony on the beat.